Bwana, mambo vipi mtazamaji wa carrymastory, it's another beautiful time tena. Nipo na Malkia Karen. Yes, unapozungumzia Bongo Flava basi tuna malkia wetu na malkia wetu anaitwa Malkia Karen. Dada Malkia Karen, mambo?
Poa, vipi?
Fresh mzima?
Mzima kabisa.
Nimekuvamia leo kwenye biashara yako hapa. Hongera kwanza.
Nashukuru, nashukuru sana.
Ni biashara tu ndo ambayo inakufanya uonekani na kutake time yako hivi au pamoja na ulezi?
Ulezi unachangia of course, familia, majukumu mengine, kwa sababu ukiachana na usanii tu, mimi na kazi zangu zingine nafanya ikiwemo Malkia Juice.
Ratiba yako kwa siku labda kwa haraka haraka unaweza ukaniambia ikoje?
Asubuhi naenda gym. Saa nikichelewa kuamka naenda saa 2, nikiwahi naenda saa 1. Kutoka nafanya gym ni saa 1. Kwa hiyo makadirio na nini kwenda na kurudi na nini hapo nitachukua mpaka saa 4 ndo nitakuwa nimerudi nyumbani. Nikitoka hapo nitakaa na mtoto kidogo, kucheza naye, affection ya familia. After that natakiwa nihakikishe saa 8, saa 7, saa 8 niko Malkia Juice. Nawakaribisha wateja wangu, nakaribisha watu wote hivyo, nafanya biashara, narudisha pesa.
Nilikuwa nataka kujua hapo labda kwa siku unajigawa vipi? Kwa sababu tunakuja sasa hivi ni mama, pia mfanyabiashara na pia mwanamuziki. Biashara yako ina mapokezi gani? Na ulikuwa unategemea hivi the way wateja wanavyokuja, na naona pia unajitoa mwenyewe kuwahudumia. Ulikuwa unategemea mategemeo hayo kwenye biashara au kuna changamoto gani ambazo unaziona?
Kwa sababu mimi nimeanza kazi ya juisi ya miwa toka 2020, kipindi kile cha mlipuko wa COVID. Kwa hiyo I've been there 2021, 2022 and nimekuwa nikipata changamoto, ndio maana nakuwa kama nakuwepo, alafu nikawa kama siwepo tena. Lakini the last time nilikuwa Mwananyamala, now tumeupdate, tumepata sehemu nzuri zaidi, ni barabarani. So I think this is the best place ever and biashara imepokelewa vizuri sana sana. Hapa ni barabarani ujue. Kwa hiyo hususan na mimi pia bado nipo mwenyewe, wananiona na wahudumia, na washauri kunywa juisi ya miwa ni nzuri na inaongeza afya, haijaongezwa sukari, inatengenezwa kwa usafi. Kuna watu wanatamani sana kunywa juisi za miwa, lakini changamoto inakuwa kama hivyo. Mara imeingia nzi, mara iko sijui stand, lakini ya kwetu hapa ni safi, inatengenezwa vizuri kabisa. Tunazingatia usafi.
Haikushushi brand kama watu wengine wanavyosema, labda msanii inabidi ajifiche sana the way unavyokuwa unahudumia hadi wateja wako sometime wewe mwenyewe kwa chana uenda na watu uliowaajiri hapa. Hauoni kama inakushusha brand kama msanii, vitu kama hivyo, kushusha thamani yako?
Hapana, sidhani.
Kwa sababu wengine wasanii sasa hivi tumeona mtu anatembea na mabouncer. Sasa tunashangaa Karen yeye mpaka wateja wake anahudumia yeye mwenyewe.
Mambo ya kujibrand ndugu yangu tumwachie Zuchu. Upo? Zuhura wewe jibrand. Sisi tuache tuzurure huku mitaani we. Tutafute hizo hela. Maana tayari wengine hapa tuna watoto. Kwa hiyo it depends unataka watu wakuchukulie vipi. Unajua? Unaweza ukajibrand kwa namna ambayo unafanya biashara na biashara yako lazima watu wakuone ili wafurahie, ili na ukuze hata na biashara yenyewe. So mi biashara yangu nahitaji ikue. So I have to be here each and every day.
Malkia Karen, ni maisha ndo anamsukuma afanye biashara kuachana na mziki au majukumu ya kumlea mtoto, mahitaji inabidi afanye sasa na biashara zingine ili kuweza kufit hivyo vitu?
Kama nilivyosema, mi nimeanza kufanya biashara ya juisi ya miwa toka 2020. Kwa hiyo kabla hata sijawa mjamzito. It's a passion, nilikuwa napenda. Mimi napenda sana kunywa juisi ya miwa. Na nilianza na kimashine kimoja nikakiweka nje ya ofisi ya mamangu ya kushona. Kwa hiyo nilipoona watu wanafanya mapokezi vizuri, nikaendelea, nikaanza na delivery. Hivyo so mpaka ikachanganya sana. Kwa hiyo mostly 2020 ile kwenye COVID ilikuwa very successful kwa sababu ya COVID. Watu tunakumbuka ile tangawizi nyingi, ndimu nyingi. Na watu walikuwa hawaruhusiwi kwenda sehemu, kwa hiyo ni delivery. Kwa hiyo pale ndo linipo chukua na mimi opportunity ile kuleta juisi ya miwa.
So yeah, ukiachana na familia lazima kweli wewe mwenyewe uongeze kipato chako kila siku. Huwezi ukategemea tu talent. Kuna talent ni kitu kimoja lakini juhudi ni kitu cha pili. Yeah.
Turudi kwenye swala la ulezi. Mtoto sasa hivi uncle ana miaka mingapi sasa hivi? Au ana umri gani?
Mwaka mmoja na miezi 8.
Wow. Umekuza sana sasa hivi.
Mkubwa.
Kitu gani ambacho unaona kabisa Karen wewe mwenyewe unajiona hichi kimenibadilisha baada ya kuwa mama? Yaani kwamba sio Karen yule ambaye kwa labda wewe mwenyewe unamuona kuna vitu ambavyo umevipunguza baada ya kuwa na mtoto sasa kwenye maisha yako.
Unajua mimi sikuwahi kuwa mtu wa mambo mengi. So I think I'm still the same Karen. Kwa sababu hata kama ni ile zamani, ndo huyu huyu wa sasa, except tu kwamba sasa hivi nina mtoto. Yeah.
Mahusiano ya baba ambaye umepata naye mtoto, mbona kwa nini haukuamua kabisa kuyaweka wazi? Sababu ipi hasa ilikufanya kwamba haya mahusiano sitaki kuyaweka wazi na ambavyo hatuyajui mpaka sasa hivi?
Mahusiano gani?
Ya baba mzazi ambaye umezaa naye mtoto.
Mimi sijawahi kusema kama nilikuwa na mahusiano. Au wewe ulisikia wapi mwenzetu?
Mzazi mwenzako mbona hatumjui?
Si nishasema kwamba nilipandikiza mbegu, mnataka nini tena wabongo?
Hii imekuwa kama so surprise.
Hamna, so surprise, labda wewe tu ndo wa mwisho kujua, ama wewe tu kwa sababu unanihoji leo. Lakini muulize bosi wako Kari, mtoto wa Karen babake ni nani, atakwambia alipandikiza.
Ya, sababu za kukufanya wewe ufanye hicho kitu ilikuwa ni nini hasa?
Sasa siwezi nikaviongelea tena, we have to talk about new things. Sasa hivi nina biashara na new projects zinakuja. We can't keep on talking about the same thing every day. Yeah, lakini ipo hivyo.
Sawa, kuna changamoto zote ambazo unazipata kwenye kulea peke yako wewe mtoto labda hivi?
Mimi silei peke yangu. Mi na watu wengi sana ambao na watu wengi sana behind me, na marafiki, na wazazi, na ndugu. So silei peke yangu.
Okay, sawa. Na tuna miezi kama 6 hivi tangia umetuachia ngoma yako ambayo wewe na Country Boy. So watu unajua the way wewe sasa hivi umepata mtoto ni kitu kipya kwao. Huenda bado wanaicalculate ile story. Sijui ushaelewa eh? Ndio maana nimekuwa nikitaka kujua zaidi kwenye upande huo. Yes. Lakini tuambie kwa nini sasa imestop sana? Miezi 6 sasa hivi kimya kabisa Karen.
Okay, kwanza kulikuwa na hitilafu kidogo ambayo ilitokea kati ya mimi na watu ambao walikuwa na distribute ngoma zangu, lakini sasa hivi everything kiko sawa. Kwa hiyo mikwaju ipo ya kutosha, tunasubiri tu vitu viwili vitatu viende, kwa sababu mziki sasa hivi ni biashara. Huwezi tu ukatoa ngoma ili mradi zipo. Unaweza ukawa na ngoma hata 50, lakini ukasubiri the right moment and the right strategies. Kwa hiyo kuna strategies ambazo mimi pamoja na timu yangu tuliamua kukaa chini na kuziweka, na zikienda poa inshallah watu wataanza kusikia mikwaju.
Na ni msanii gani ambaye wewe ni ndoto yako kuja kufanyana kwenye upande wa hip hop collab?
Hip hop, mimi sina nyimbo ambayo hayupo msanii yoyote unamjua wewe. Sina. Hakuna nyimbo mimi ambayo sijaimba na msanii yoyote ambaye unamjua, yoyote ambaye unamjua wewe, hayupo. Kwa hiyo wewe kaa kwa kutulia usubiri nyimbo zitoke, lakini hayupo hata huyo unayetaka kumtaja yupo. Mikwaju kwa hiyo inayokuja watu waisubiri tu, lakini collaborations zipo za kutosha.
Labda watu Karen wanaweza kaelewa hii, labda huenda Karen kama haoneshi zile pushing sana, kama userious ile kuhustle kwenye mziki, huenda kwa sababu mzazi wake ni Gardner, mtangazaji mkubwa hivyo kwenye kitu kikubwa pale.
Hata mimi nishasikia kwamba watu wanaona hivyo kwamba hapush sana, hangaiki sana, nini sana. But unajua kila kitu ni swala la muda na Mwenyezi Mungu pia. Kwa hiyo kwa upande wangu mimi Nafanya. Kwa hiyo labda factors zingine tu, either muda wangu ama Mwenyezi Mungu, unajua eh? Kwa hiyo mimi kama mimi nafanya kila kitu kinachotakiwa kufanyika. And so far sidhani kama kuna, yani sijaona kama kuna uhitilafu wowote ambao mimi nimekosa, yani ambao nimekosa. Yeah, so mtu anaweza kawa anaona haupush sana labda kwa sababu hazioni kazi zako zikifika pale ambapo zinatakiwa ziwepo. Lakini it doesn't mean kwamba watu hawahangaiki. Tunahangaika.
Basi sawa Karen, mimi nikushukuru kwa time yako, na kipi labda cha kumalizia ambacho ungependa kusema kwa Watanzania?
Karibuni Malkia Juice. Waonyeshe, hebu waonyeshe. Hey.
Tupo bwana Malkia Karen hapa maeneo ya Mabatini, kituo cha Mabatini Sinza. Yaani kituo unakiangalia kwa mbele pale, lakini kwa Malkia lazima upaone kwanza kwake. Kuna juisi fulani hivi za miwa.
Kwa hiyo nawakaribisha sana, karibuni, mtanikuta mimi mwenyewe hapa Malkia. Tuna juisi ya mua nzuri sana sana sana. Utasafisha figo zako, utafanya detoxification, sumu zote mwilini utatoa. Juisi ipo kwa usafi, lakini pia tuna mishikaki. Jamani, hiyo mishikaki, si umeiona pale? Hiyo mishikaki Dar es Salaam nzima hakuna. Kachumbari ndo usiseme, haipo Dar nzima hii, yani mtu aniletee hiyo kachumbari. Mbona nitampa hata 50,000. Kwa karibuni sana jamani, and so far so good. Kila kitu kinaenda poa, nashukuruni sana kwa support.
Okay, mimi ni Twitch, behind the camera kumita Deson TK. Till next time.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.